Hadi kama ni wewe hapa, si ndio? Kama ni wewe unaweza sema maybe finance zilikuwa chini, lakini na try. Unaona? Unaweza sema, "Oh, men are poor in bed." Bro, me I try my best. But sasa wewe excuse yako ni gani? Excuse yako ni gani kunicheat hadi mpaka ball umenidanga umenifichia white na babe? That's all you can pay me.
Kuna wenye wanakaa lakini lifestyle hapo wamevuta swag, si swaga, si swagadi. Siku watu wa prison wadhani tunawapcha bure bwana. Ni aje mzito? Situwasumbue kidogo, mko fine? Sasa sina ubaya. Actually ni project tunajaribu kuroll hapa, ndio tulikuwa tuna shoot some history tu kidogo yenye tunapatiana county to county. Sijui kama mmeona hii sura pale ama ni strange.
Oh, nishai kucheki.
Wapi?
Kwa unafanyanga hizo loyalty test, mambo kaa hizo, kuna nini nini wase?
Kushua ni mimi ama mnasema yule jamaa mwingine?
Cheki bro, unajua hizo vitu Unajua hizo vitu vya kunishtua kweli bro.
Uko sure 100? Zinakushtua na nini?
Ai bro, cheki hadi unafanya hadi siku hizi naonanga hivi madem nasema wa siwezi imagine ati
Lakini na hizo tabia ni Sina no,
Ndio kwani.
Mcheki mcheki.
anani confuse.
Ai, Bro, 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 mimi niko sure.
Kuna jamaa nakuanga nayo, kuna jamaa tunafanana na watu wengi confuse. Wewe hufanya mambo za loyalty test, lakini si mimi. Kwani tunafanana sana
Cheki bro. Cheki babe, nishai kudanganya najua msee.
100%.
Eh,
Lakini mimi sina ubaya. Umesubscribe?
Nisha subscribe.
Madam, kwani unajua nani Kenya surely? Sijui anyone Kenya?
Sijakuona.
Anywhere? Unajua Otile Brown?
Mm.
Sauti Sol?
Mm.
And Willy Paul?
Mm.
Kwani, tena hujui watu kama sisi?
Wewe si wewe.
Tena nani? Ai, ai, ai.
Sijai kuona mahali.
Unajua ningekuwa Nigeria sahii watu wangekuwa wanataka kupiga tu selfie na mimi, lakini shida ya Wakenya, Wakenya ni mean, ndio Wakenya wako support inachukuanga kazi, lakini ni mimi. Tumerudi hivi Machakos, tulikuwa Machakos last time, tukasema bado tunarudi, kazi lazima tuendeleze. Juu at the end of the day, hata kama unasema tunawa discourage, pia tunawaambia ukweli vile iko. Hatupendi mkichezwa ama mkichezana. Kazi yangu acha nionyeshe madam ni gani, asishinde tu anashtuka, huu ni nani? Mi time yote nimekuwa Machakos 3 weeks, hata hukutuona pahali madam. Na mbona hujaionyesha madam?
Ai, bro. Sitakangi alearn hizo skills. Nataka nizilearn kwanza.
Skills gani?
Ai.
Skills gani anakuchocha? Hakuna skills anakuchocha. Yaani,
Sasa we ni YouTuber.
Unaweza ona channel tu kijuujuu. Hata si lazima uplay tu, unaweza ona tu wall, usiplay kudiscourage bure. Ashasema hataki kuwa discouraged. Na mimi pia sitaki ni kudiscourage bure, aseme ni mimi nilidiscourage mama.
Ni vitu za loyalty test.
Tumefanya ma actually yetu difference, hata nilikuwa nikwambie si loyalty test. Yetu tunaitanga sensitization. Loyalty test tunajua ni ile tu unataka kujua nani ana cheat, nani a cheat. But yetu pia tunajaribu kumotivate youth, especially the current youth saizi, tunajaribu kumotivate marriage. Watu wanaogopa marriage kusema kweli. Watu wanaogopa responsibility. Mara mingi nikitembea Kenya, kwanza nilikuwa nasikia watu wengi wanasema ati mademu wengi husema ati heri ukimwi kuliko mimba. Hata mi nilishtuka, na hiyo ndio youth tunaishi nao saa hizi. Mtu nikawauliza ati mbona mnasema hivyo, ati ukimwi inaweza fichwa na mimba iwezi. Unaweza sema kitu kama hiyo?
Mm-mm.
Lakini hata ukawa unaweza sema ni roho yako ndio inajua ukweli, lakini huwa wanaogopanga tu. Unaona, tunajaribu kueducate watu sana na pia kuwa motivate bro, vitu kama hizo zikihappen pia usikimbie dem juu saizi kuna high rise of single mothers na most of them si fault ya single mothers. Unapata ni wanaume wanakimbia majukumu either juu ya uchumi ama juu tu ya kukataa, ama mlienda sherehe day moja one night stand uka. So tunajaribu ku highlight vitu mingi. Juu ukisema test ni kuwafanyia tu test tu saa hizi na utapata ninja, utapata we ni namba 10, ushtuke bure. Ushaimfanyia chini ya maji. Juu hizi vitu pia mnaangalianga,
Tuko actually.
Huwezi jua, you never know. Kila mtu anakuanga sawa until hawako sawa, but I hope mko sawa. You stay together, mnaishi pamoja.
Yeah.
Congrats. How many days, years, months down the line?
Ah, sasa tumedate for 4 years.
4 good years.
Yeah.
Any junior?
Ah, tuko kwa hiyo process.
You are still searching for it.
Ah, no, we have something. Yeah.
You formed something.
Yeah, formed something.
Mimi nashukuru. Lakini mami anakaa mdogo ama we ni 18 years.
Nah.
Unaweza kuwa una date under age, ndugu yangu.
Ah, zi. Ah, anakuja kama ameuma ID hivi. Ndio nini?
Amekomaa, umeconfirm.
Eh, nimeconfirm.
Sasa unaweza nyonyesha mtoto.
Mm.
Clean clean.
Very clean.
Hautaogopa majukumu.
Ah,
But I hope he is a good man. Unajua pia I protect women out here because mi ndiye ambassador yao.
he's a good man.
Kuna situation bana man unapata kuna 10 women. Tunataka kufish out the wanaitwa Jonasis in the society.
Eh,
Hatutaki mjipate in a compromising situation yenye huwezi jitoa. Na without such programs mtajipata hapo wengi na wengi sana. Huwezi jua because love is a cult. Kishaingia kutoka si rahisi. How sure you is good because nitakusaidia leo. Leo siwezi kukuacha hivyo. I want to help.
no, I think my man is very genuine.
Or you think, I love that term, you think is very genuine.
No, he's been genuine actually. Ni mtrue kwangu sana.
Do you know even red flags are true to many people. Unapatanga every woman praises them. So nanya Jonasi was also good, but you never know until ilipuke.
Mm.
Ameenda home because pia usiishi na mtu na ajulikani na wazazi.
Mm? Ah, ah, anajulikana.
Hey, mi ucall hadi wazazi wake. Wazazi wake unicall. Kama wazazi wake wame masake unicall, masangu mcall. Ni vice versa. Yeah.
Wow. So it's something, si ati something imefichwa chini ya maji, something you've made formal, it's something serious.
On a daily basis. Yeah, this are very, very serious thing. Very serious.
And society knows she and she alone.
She alone. Haya.
Tukikupata na demu yote tumtoe mbio.
Hai, mnitoe mbio. Na pia mambo ikikuwa mzuri, kama utakuwa around Machakos sometime, naweza kuita hadi tuingie ruracio na wewe kidogo kunywe.
Ruracio zote nimealikwa zinaendanga vibaya. Wanasema mi ni bado man. Sasa singependa unialike. Actually unaona nikiwa hapa, I think I was here, I think a month or two ago.
Eh,
I met a certain person nilisoma naye kitambo, na unajua tulisoma wapi? Huko Nyanza 2013. 2013, how many years down the line? 13. You meet your schoolmate 13 years later, akualike ruracio. As we were speaking, that ruracio to have been next month, August. Guess what?
What happened?
Not there.
Why?
Also don't. Because of these same same things.
I no.
Same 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 Jonasi stories.
No.
Saa zingine unaongea na mama ya mtu, una enjoy mama ya mtu, unaongea, unaona vitu ziko mingi.
Ai, ah, hapana. Hapana, kwanza kama ni wewe ndio bado man, tutaku cleanse kwanza, tutakuosha. Tutakuosha.
But yenu bado hamjapanga this year, right?
Eh, tutapanga vizuri hapana.
So in the course of siwezi kataa, mi nakujanga hata kama ni MC services nawafanyia for free because nitasema, but kama ni hivyo nyinyi pia lazima ni wa challenge kidogo.
Yeah, MC.
Mimi sina shida hiyo siku mtanialika, I'm willing and able to come. But first of all, nyinyi pia nataka tu ugotee my subscribers wangu, wa motivate pia, ambia mavijana out there, by the way, sense of responsibility is something important. Na baby girl pia ugotee watu, yani mnaweza wapatia piece of advice. Mi nasemanga at the end of the day, poa sana, nasemanga at the end of the day, word of the week inasaidia.
Sasa
Unaweza motivate a certain lady out there, you can motivate a certain man out there. Ndio utuambie, ndio ifike pale uko ready kwenda ruracio one. What has love taught you yenye imekuchange, ama hata kama hujachange, maybe you are hivi toka utotoni. What is good about love? Because unajua ruracio na wedding are very heavy moves, si ya every Tom, Dick and Harry.
Yeah.
Na kama umempromise hiyo mami, you have no reason to cheat one day, because women saizi wana cheat. I hope hukuenda Summertide.
Ah, ah, sikwenda.
Oh, na usimruhusu hizo, amepita hiyo stage. Kama ukuenda ukiwa mdogo ni shauri yako. Saizi we ni bibi ya mtu, gotea watu tu tafadhali, acha.
Usiniambie tuko nini live.
Ah, ndio sasa tunataka kuiweka live, ndio tunataka kuiweka live.
Uko sure hiyo kamera inafanya?
Ah, haifanyi saizi.
Acha, acha,
Ikifanyi utaona red pahali.
acha, acha, acha.
Walai, utaona red. So, Zizi.
Acha. Usikuwa tuko live.
Saizi ndio nataka kumotivate watu. Hata saizi ningewaambia nini tukiwa live na hakuna point. Na hakuna point mshaniambia so far.
Ah,
Na mmepiga luku hivi ndo mnakwanga
Hey, hii ni mambo yetu. Mambo
ama your models chini ya maji kwa hii familia mnataka kuzaa Naomi Campbell.
tunataka kuzaa Supermodel.
Mami, watu hata umotivate wasichana huko nje. Hii ni blessing, si ukivaa Mungu atakubariki tu.
Niseme nini specifically?
Na hii ukivaa nitawaambia hata kitu mseme. Kama ni kusema tu ndio shida. Sasa mkubwa nayo sijui tumuite sasa baba na sasa tumuite nani? Pia sitaki waharibie luku, msiseme ni kiti na waharibia luku. Luku bado sitaki sumbua. Niweka tu nje ya kola tu. Kuna msichana aliniambia kama anasema point kwa kamera luku yake nao mtu asiinterfere nayo, lazima ikuwe constant.
Hiyo sasa. Sasa so
Mi nataka tusimame hata hapa.
tusibana. Kasema kitu. Kufunza funge.
Au unapita tu hamna shida. Uko fiti?
Kufunza funge.
Au uko fine fine. Hivi. Usongo hadi ama hivi. Hivi iko sawa. Mimi na mzee hata tungekaa chini ndio mami pia akae mrefu kama sisi, lakini usijali.
Sasa
Uzuri ulijicompliment vizuri.
but mami yako shy. Ako shy sana.
Uko shy? Hata mimi ni ile sasa lazima tumotivate watu.
Mm-mm. Okay, it's okay.
Sasa wote tukiwa shy, Wakenya watalearn nini? Wasalimie hata waambie basi wa subscribe to 1 million subscribers.
1 million.
Road to 1 million. Tushapita half a million, so ni 1 million tu.
Subscribe to the channel.
Waambie, unajua umeniambia, hujawaambia.
Is it live?
Ndiye amewasha live.
Iko live?
Ako live sasa.
Subscribe
Uh-huh.
to the channel. Actually, sijui mmeniambia ni loyal text peke yake.
Hiyo nimekwambia si yetu. Wewe sema tu channel ni Comrades Flavour. Ni dark ama tukuje hiyo place bright. Acha tuende ile place bright yenye inaonekana. Umesema mwachani basi. Siku moja mtaachana tu, mtaachana.
Ah, zi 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 zi.
Lakini siwaombee mwachane.
Ah, zi tu.
Mmenialika Rorasho na Rosa.
Ai, kwanza kuwa MC.
Ai, sina poa sana juu. Sasa mimi ndo naelewa hizi mambo za mapenzi vibaya sana.
Babe,
Unataka na side gani? Hii side hapa iko moja.
babe, relax, relax,
Ni hapa, ni hapa.
relax,
Okay.
Lakini nao mna compliment tafadhali.
relax, relax.
Msiachane. Mama, msiachane.
Hatuachani?
Na mzae Naomi Campbell tafadhali.
Ndio hiyo sasa.
Mwambie wa subscribe sasa. At least hapo mnaonekana vizuri.
Subscribe to the channel.
Road to 1 million subscribers.
Road to 1 million subscribers.
Pita tu katikati hamna shida. Pita tu katikati hamna shida. Haya. Mpite tu hamna shida. Road to 1 million subscribers. Mkuu, wewe tu nataka tu kitu niambie for the sake of motivating fellow boy child, because pita tu katikati hamna shida, because so many people are scared of marriages. It takes a man. It reaches a time when a boy has to graduate into a man.
Yeah.
Now you are a whole man who is proud of their wife. Mwenye ako sawa saizi.
Yeah.
Advise fellow men outside there. What is good about love? Because hata mi naogopanga love. I'm those boys I need advice from you. As part of them.
So
Kabisa.
guys, first things first, kwanza enda hapo Comrades Flavour, piga bonge la subscription, na kama huja subscribe unaachwa nyuma na mambo mengi sana. Alafu kitu ningependa kuwachapia tu maboys wote wenye mko hapo nje jo, inakuanga better in life ukipata someone who is loyal, supportive, loving na ufocus na yeye juu ata bring out the best things zenye hadi wewe mwenyewe hujaiona. Unaona? Juu mi I always believe that true love still exists. Mtu asiwahi kudanganya ati hakuna true love, unaona? Juu angalia hadi wazazi wako wamekaa for how many years pamoja. Na the thing is, always remember that unaweza pata msee ako trustworthy sana kusupport. Juu mi nikipata hapa mama manze 3 years back hadi ungenipata hadi hata sina, singekuwa sina sikuwa msee na najua mali hadi naenda na life, but venye alicome through akanisupport, akanishow na akanionyesha worth ya life hadi saa hii. Okay, nimemaliza shule bado sijapata kazi stable, but hadi ni yeye unimotivate every day na hustle every day kukeep familia yetu, kulipa bills, Usiwahi lack, na bado tuko kwa hiyo road ya kuwa mabilionea na yeye bado in life bado.
Amen. Amen.
Juu hadi saa hii, okay, tunachapa chapa hustle kidogo kidogo, but hadi saa hii alinishow tukaanzisha hadi kakampuni ketu kadogo. Hadi saa hii tukaanzisha kakampuni ketu kadogo na yeye. Na kitu ingine pia, maboys, kwa relationship, kuwa mse transparent, unaona? Kuwa mse transparent. Kitu yote yenye unafanya na mama, kitu yote unafanya kwa life, ambia mama, mshow kila kitu vile kunaenda, kuwa mse transparent. Juu hadi yetu tumeanzisha hadi kakampuni ketu kadogo ka kufanya usafi, masofa, macarpet, kanaitwa Perfectus. Mimi na yeye, na niye ndiye alileta hiyo idea, mimi nika implement. Naambia there is nothing sweet than love, my bros. So tukue responsible, tukue wase trustworthy, na tujue that above all find someone. Usiwaste do yako kwa mademu wengi wenye hawakusaidii. Yeah. Ni hiyo tu.
Bro, uko in love. And now find the reason who ya kuacha.
Yeah, huku niache itakuwa ngumu.
Mami, your bro speaks from his heart, yeah.
Mhm.
Unatoa mbali. Unatoa idea, nimependa hii point. At times ukiwa na unajua you cannot be smart alone.
Yeah.
Saa zingine you are smart na huja notice that talent that you are smart. So you need someone to unlock it. Your partner, especially when you get an intelligent partner. Ana unlock that smartness, anatoa idea, wewe una implement.
Yeah.
Two superpowers.
Yeah.
I'm proud, bro.
Ah,
And I'll always be proud.
yeah.
Hii usikuwe tu inatuambia hivi uko tu na mdomo tamu na uko na wasichana wengine.
Ah, easy, bro.
That is now experience napatanga na some men.
Easy.
Unapata mtu it's either anakutajia mambo ya Mungu na yeye ndo mbaya.
Ah, easy.
Si mwanangu, even such pastors wanasema, "Oh God this, God that, God this," kumbe they are the bad ones.
Mm.
Ah, easy.
I just hope you are real.
I'm very hadi okay, after nishampata hapo ndo nilijua kitu nataka kwa life yangu. Unaona? Juu ukishapata the real thing, the fake things disappear. Unaona? Juu yeye she is a game, she is a real thing. Mimi nakushow. So after nishampata yeye, I had no reason ya kuendelea kuwa kwa grao tena kuplay. Nikaamua ni retire. Ni focus na vitu important kwa life. Nijigrow. Like hadi ndio mtoi wetu akikaa apate a responsible man, msee mwenye ako ready kuwa responsible. Si ati wakuja tena wapate msee mwenye bado nalala kwa club.
What mna expect ni how many days old?
Okay, sasa tunaweza sema hitting 3 months.
In 3 months. That's sasa mjajua agenda.
Yeah.
Mami, hata wewe lazima usalimiwe tu kama mbebaji.
Sijajua agenda. Yeah.
Oh, jeni nakujanga 6 months, sijui 5 6 ndo.
Yeah.
Oh. Nimependa vile mna motivate watu. Mami, is it a surprise for you? Vile ulisikia uko pregnant, were you scared nini? Did abortion ever cross your mind? To be honest too.
Mm-mm.
Haiko cross?
It never crossed my mind.
Mm-hmm.
Amekuwa by my side na alafu anakuanga supportive. So when nilikuja kujua I'm pregnant, I was kind of happy juu ni yeye.
Wow. Now bro, when that news came to you, what was your first reaction? Because pia as a man, kuna ile unaweza tense kidogo nini.
Nye kusema ukweli bro, nye mbona sitakuficha. Nye vile nilishow ako pregnant, sikuwa na expect hivyo sana. Unaona? But now juu isha happen na mi I'm a responsible man. Juu sa imagine kama kila msee angekuwa na kila msee hadi masangu angeniabort ama ningemshow hiyo story ya kuabort.
Ngoja kwa pale kwenyewe.
Angekuwa kila msee angekuwa na abort, ingekuwa mimi singekuwa hapa bro. Plus I'm a very responsible man. I would love also to have kids. Though ili come as a surprise, but okay, since I believe in her na mtrust, like najua mtoi ni wangu bro, na siwezi kataa damu yangu. So I said okay, kaisha happen, let's just work hard, tukue real, to work hard, then to support mtoi akam. Hadi saa hii we are halfway budget ya mtoi tuko nini, so ati si ati ndio mtoi akikam ndio tunaanza kushtuka zizi.
Ndio anze kuomba watu pesa, sijui ni kama ni emergency ama nini.
Hey, hakuna kuomba wasee pesa like saa hii. Like saa hii tusha buy the necessary things, everything tushapata. So mtoi akikam tu si tunaendelea tuna process kama ndio si tu distract na pia goals zetu big, juu tuko na goals bado.
Wow.
Tuko na goals zetu bado.
I love that.
Yeah.
Hiyo ruracio I'll come because umeniconvince.
Yeah.
Again, before ni come ruracio, mimi naambianga watu one thing. Mimi no lazima ni confirm. Are you speaking? Are you living what you're speaking? Are your actions going in hand with your words? Unaweza kuwa unatuambia tu maneno matamu because Even nyoka ndio inakwanga na maneno matamu, hata shetani has the sweetest words to attract members. I want to save this lady. Sitaki abebe mimba na mtu hayuko responsible. Na sisemi atoe mimba akinotice mtu hayuko responsible. But ni heri ujue whatever is coming ahead of you. Niona, lazima niambiange mwanaume, lazima nione hiyo simu. Simu lazima tuone. Hatuseme nini, let the world witness whatever you are saying. Are you okay with that?
Yeah, for me personally niko okay.
Ya tuone. Si mami unataka kujua ukweli? Kama mbaya mbaya.
Bado pia atapeana yake.
Zote si you are one.
Okay. Sawa sawa. Kani kujua ukweli okay. Sawa.
Acha tutujue ukweli. Na kama ni ukweli mimi hata sitawaacha hivyo. Kwa mtoto lazima pia hiyo nusu imebaki sisi tushughulikie.
Very nice.
Kama kampuni sasa.
Sawa sawa.
Because we have to motivate people.
Sawa.
Tutaki tu uzae mtoto na kuwe na tuseme tu umetua pressure. Hata ukianza sasa mtoto huko the only flavor in the city kama jina yetu. Pia kuwe the only flavor in the city, apata nyota ya kukua news anchor ni si mbaya. Akikucheat unaweza mforgive? Tafanya nini?
I think haezi ni cheat.
What if?
Haezi.
What if? Unaona ukiendaka kupimwa AIDS even when you know you don't have AIDS, kuna precancer na watakuuliza what if tu upate uko positive, lakini utashindwa, unamwambia siwezi kuwa positive. Anything can happen.
Nikipata na cheat ni hivyo tu. We call it off.
You take a break. Fine. Mtarudiana baadaye.
Na kucheat ni kind of disrespect. So,
Siwezi mcheat.
So utalea tu mtoto peke yako.
yeah.
Utamkubalia aone mtoto, mtako parent.
Akicheat is not worth it.
Utamwambia tu aende. Bro, mimi naye ukicheat na sikuweki. Because sijuangi kuprotect mtu. Whether male or female.
Sawa.
Naanzanga na horny, nani amekuandikia kwa horny, no results found. Did you come inside? Hizo ndo zinakuanga sana.
Check, check zote.
Smash. FUCK. Kipata tu results napiga pause. Tunaenda kwa FUCK, tunaenda kwa oh. Huyu atulie tu kidogo, mwambie atulie kidogo.
Actually ni kaa ni mamake.
Oh.
So naweza decline kidogo alafu nitakuongelesha.
Unajua sasa mamake ni mamako, so ni mam ni mam tu.
Yeah.
That I hope ni mam, si mtu umesave tu mam.
Yeah.
Kwa saving no nimeona mam.
Yeah.
Acha ni confuse kidogo squat. Mtali ulimekwa watu wa squat huko nje. Acha tuweke flight mode. Weka flight mode kwanza.
Sawa. Yo mamake akipata ni vile anafikiria maybe hatuko safe ama something.
Oh, afadhali nyinyi mnapendwa.
Akuanga very caring. Lazima ajue unaendelea aje.
We wish we were you guys. Haya. Sasa tuende kwa ni squat on wet. No results found. BNB. No results found. Send me your nude. No results found. Na niliambia dem send me your PUSSY. No results found. Kose ananikwambia send me your DIC. No results found. CD. No results found. Condom. Hai. This guy ama simu ndo mpya. No results found. Protection. I'll advance my words kama hizi haziko. No results found.
Check, check.
Tuko protection. Infection. Lakini mtoto wetu saizi aanze kupata ma infection. Hata UTI. Niliambiwa tiri siku hizi tunatafuta. Ukiwa too good pia ni scam. Tutajiuliza.
Azizi.
Tuende kwa CD iko protection. Are you safe? Pregnant? Ako serious, ametext mtu saizi mama ako pregnant. I just have to take things serious mazee. I'm sorry but I can't make it.
Hai.
Kwani sherehe walikuwa na kuita.
Ndio hiyo. Unajua weekend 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 weekend.
Wanataka kukula pesa yako alafu ushughulikie mambo yako peke yako.
Basi. Weekend weekend.
Pregnant. Ngine pia aliuliza, is it true blah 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 is pregnant? Akamuuliza, yeah, why ask? Okay. Hizo ni udaku zenu mama friends wenu, so hizo si za maana sana. Acha nitafute abortion. First form. Mskari. Gani? Gani? Periods. Kwani wangapi wa miss period na jina yako? So far so good. Hebu tuende babes. Unaona, love of my life. Sawa, tumesikia tumetii, ama si wewe umeseviwa hivyo?
No.
Oh, sweet. Oh, the meeting. Ama hii simu ni mpya? Naibai juzi.
Mm-mm.
Kitu unaweza confirm si ya juzi. So gari si wakanyaga before ratio.
Hai.
Mseme vile msema mimi bado men, sasa we take serious. Sasa niangalia mama. Mimi natafutanga same word, same phone, no favorism.
Bas.
Kwa siwezi tafuta abortion na huku nitafute kitu different. Unless zile tu zenye specific za women. Na siku hizi nasikia hata unaweza gongewa na dem.
Ai. Ai, good. Ai.
Niko bad.
Ai.
Hata dem unaweza gongewa na boy. Naonanga zingine unashtuka.
Ai.
Nifika ati kwani hata ni gani?
Tena.
Hujaiona hizo situation Kenya?
No. Nasikianga tu.
Mimi naishi wapi?
Nasikianga tu.
Juu wanasema sisi ukigongewa na dem hakuna evidence wanaacha. Boy anaweza acha evidence. Sasa na tafute.
Umechoka. Kwa sababu
So tunaanza pia huku honi. No results found. Did you come inside? No results found. Squat. Maybe ameambia certain man, you are the first man to make me squat. No results found. WET. No results found. WET. FUCK. Angalia tu. Huo niangalia.
So, wanaangalia kama iko na weight na ni ya FCK, then BNB naangalia anything ikiapia. Shailala BNB pahali mami?
Mm-mm.
Yeah, acha tuwatafute pregnant. Nikiona kitu si satisfying, si nini. Ziko but zingine si satisfying. Pregnant iko labda uliambia mtu hivi.
Inamkuwa hadi mtafute kakiti jo. Eh, naona mama nikaa anachoka. Next time mtafute hadi kakiti jo.
Alright, nitakuwa natembea na kakiti tu.
Eh, sitaki achoke sana.
Lakini unajua mtu anaweza kuwa heartbroken hadi avunje kiti.
Eh.
Unajua hizo ndo repercussions za heartbreak.
Hapana.
Naweza muuliza question. Just want to ask him. Acha nimuulize question. Usitoe hata hii ni hii tu ndo na plug nimuulize na nairudisha. Can we talk to the two of us?
Pekini.
Eh, it's a man to man talk to. Swali moja personal.
Okay.
Before niropokwe, unajua si important niropokwe na maybe there's an issue.
Eh, mama.
So I'm just getting something up on 29th April. Nimetafuta pregnant. Nimepata BNB hizo nimepata zote. But they were not as satisfying as this. 29th April naona, "Hey Kaz, bad news. Imagine it's positive, hata nimeshindwa ni do. I never imagine getting pregnant of my own cousin na nilikuona we use condom ukakataa. I'm so depressed na hata kukula siezi na siezi imagine hata mambo za abortion.
Hebu ngoja.
Mi sijui walai, but just know if I do anything funny, I put the blame on you for seducing me and putting me into this. So sijui. Mutula kazi." Tuangalie tutoka juu. Okay, tupatane wapi aki juu sitaki juu hata ushiki simu na niko stranded hizi size za KMTC wakacall ndio hii kazi, bad news, imagine it's positive na hata nimeshindwa ni do. I never imagine getting pregnant of my own cousin na nilikuona we use condom ukakata. I'm so depressed na hata kukula siezi na siezi imagine hata mambo za abortion. Mi sijui walai, but just know if I do anything funny, I put the blame on you for seducing me and putting me into this. Akaambiwa relax, uko wapi saizi? Ati niko town but I can't see you right now cause I hate you saizi. Hii stress ni too much, hata be hana idea. Akaambiwa will you just relax, we meet and have a talk. Hakuna kitu ina lack solution. Aya, 5th June tena naona message, si utaniwekea mapema please, I really need it ASAP. Jamaa akasema sasa. 7th June nimeongea na yeye, everything ni fine sasa. Jamaa namwambia akasema ni sawa, thanks sana. Tena place wanakuja kuongea 2nd July. Naanza clinic kesho, usisahau. Jamaa akasema nishakuwekea 13K, hebu check. Ati oh thanks, sikujua.
Fuck.
Bibi yake akasema I will pass by later after clinic, ati sawa. 7th July, hiyo ni barely this week. Ati leo ni sabasaba na najua uko off. Bibi yako ndiye anasema I'm just bored na si ubook BNB ni come even for 5 hours. Jamaa akasema acha nipeleke. Bibi yako tena akamjibu that day, thank you really made my day. Hata at least leo nalala fresh and satisfied.
Mm.
Tulia tu kwanza nimuulize, nimwonyeshe ama utamwonyesha?
Nini?
Sasa anajua ni nini. Nimwonyeshe ama utamwonyesha?
Ni nini babe?
Ama muonyeshe from your side, acha itoke kwa mkono yake.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
What do you think is funny in your phone?
There's nothing funny.
Everything is normal.
Eh,
Completely normal.
eh. Ni nini?
You sure?
Ni nini siuongee, niambie ni nini?
Babe, babe, bro. Unajua huyu jamaa ni nani? Unajua huyu jamaa ni nani?
Na
Jamaa yupi?
Mutula. Unajua huyu jamaa namconsider kama mentor wangu bro. Huyu jamaa namconsider kama mentor wangu. Nika hata yeye ameshapita kuwa bro wangu mkubwa bro.
ni relative yako ama wake?
Ni kuzo yake. Like literally ni kuzo yake bro.
Zake.
Venye mimi ni join nikikam first year, umse alikuwa fourth year, alikuwa almost kumaliza shule. Bro, tumeschool na umse hapa akamaliza shule.
But umse after ashamaliza shule alikuwa na connection.
Hapa Machakos University.
Hapa hapa After umse ashamaliza shule alikuwa na connection, sasa anafanya county bro. Umse hadi acha bro, acha nikuambie. Unaona hiyo second yenye alimpigia na anaanza alimtext hapa, ametext hapa, anaanza clinic. On that third ilikuwa kesho yake bro. Tulikuwa na huyu mama clinic. Acha nikuambie bro. Hadi umse bro. Bro, hujui, acha mimi nikwambie.
Chill, babe, chill.
Ah, ngoja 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 bro.
Sivyo venye unafikiria hata.
Bro, bro, acha nikuambie bro. Huyu msee venye nilipata mama akona ball, ni ndo nilikuwa msee wa kwanza kupigia. Ah, babe, niache kwanza niambie msee.
Chill.
Huyu ndo alikuwa msee wa kwanza nilipigia bro. Like literally nilipigia msee. Huyu msee alinicongratulate ni aje, huyu msee alibambika bro. Huyu msee hadi alinitia sherehe yao ilikuwa na maboys. Maboys wakakuja wakanicongratulate, oh, ngoja babe, ngoja babe, ngoja ngoja ngoja. Huyu msee hadi alikuja akaniambia, "Hey bro, congrats." Hadi hao see hadi wakaanza kunitip do. Wananipatia, ngoja babe, ngoja. Hao see wananipatia hadi do. Like literally wananipea hadi do. Niambie shika shika manze tao tao. Nilimuongezea do. Babe, sikuwa najua msee alikuwa ashakutumia 13K. Pesa yangu yote yenye nilikuwa nayo hadi savings nilikupatia. Kuanza clinic.
Alikuwa tu ananisupport.
Anakusupport aje babe na hadi ball hadi umemwambia. Umemwambia ball si yangu. Yaani babe, all this time, those 4 years, sasa ningekuwa wapi kwa life? Umenifumble 4 years, sasa ningekuwa wapi kwa life?
Sitaki kukulose. Hiyo ball chill.
Zi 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 babe, zi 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 zi. Acha kuniita babe hadi kwanza.
Naweza explain.
Acha kuniita babe kwanza. Acha kwanza kuniita. Cheki. 4 years nimekutrust. 4 years hadi sijakuwa hadi mademu wengine ulinikataza kuongelesha mademu wengine. Hadi mabeshte zangu mademu si niliwaacha. Juu ya nini? Juu yako. Ndio tukuwe na happy life. But what do you do? Like umse hadi wewe ndio ulikuwa unaniambia tuende kwake ani guide na life. Juu mimi niko na jokes. Ani guide na life. Like umse ulikuwa unaniambia sahii ako na do, ako na magari.
Ni kuzo tu, si kitu serious.
Kuzo aje, kuzo aje babe, na hadi umemwambia hapo hivyo ulimuona atumie nini? Atumie CD ya kusikia. Babe, ball si yangu hadi. After all this babe, after all this we've gone through, after all I've done for you, hiyo ndio repayment unaweza nipatia babe. Cheki mse, umse huyu jamaa ye ukama hadi kwangu kila weekend. Na asipokam mama uniforce tuende kwake ati ani guide. Ati ani guide. Na mimi nilishangaa siku hizi hataki hata tuende huko juu msee alikuja aka juzi juzi tu. Juzi ama sijui ilikuwa jana aliniambia amepata dem. So anataka pia aanze kumarry. Nashangaa mama amechange. Siku hizi hadi hataki nikitaja story zake adai. Kumbe ulikuwa mnajua kitu mnafanya. Hadi BNB babe, 5 hours. 5 hours. Na mimi bro, acha nikuambie bro. Acha tu nikwambie ukweli man. Mimi kejani ni mimi napika, ni mimi nafua. Hadi saa hivi umetupata hapa, si ati tulikuwa na nini? Tulikuwa tunaenda walk. Juu nimemwambia mtu msee akiwa na ball lazima atembee at least exercise. Mama hadi atokangi kejani. Bro, mimi nafanya everything. Nguo kama niko busy, hiyo kampuni nakwambia Perfectus Cleaners. Kama nimeenda kazi natafuta mama fua, anakuja anafua nguo. Like afanyangi anything. Kama ni food naacha nimepika bro. Like literally nimepika bro food. Mimi naamka asubuhi bro, naamka kitu 5. Yeye bado analala juu sitaki ashikwe na baridi bro. Napika breakfast, napika hadi lunch, namwachia kama niko busy. Namwachia hapo bro, mimi naishia. Napanguza hadi nyumba, afanyangi anything bro. Mimi nafanya kila kitu.
Bado una enjoy ball zako bana.
Cheki bro, mi bro, check, nime give everything I had for her. Nime give everything ningepata life yangu yote niligive for her. Hadi nilikuwa nimeshamshow nikamwambia cheki. Haina haja ati oh mimi nianze sarakasi mingi. Acha mimi ni settle na wewe, niko ready hadi tufanye wedding. Akaniambia iko fit. But nilikuwa na suspect deep down nikajua ai kuna kitu yenye haiendi fit, but juu nilimtrust bro. Juu nilimtrust. Juu nilimtrust nikakubali.
Babe, haiko hivyo.
Ah, zizi, ah, usiniite babe.
Haiko hivyo. Naweza explain. Naweza explain. Chill kidogo.
Ah, zizi.
Naweza explain.
Usiniite babe, ah, usiniite babe. Usiniite.
Hutaki hata kuniongelesha.
Ah, zi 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 zi, mimi sidai hizo. Hadi kama ni wewe bro unaweza fanya je? Kuzo yako, acha nikuulize.
Usikize.
Ah, cheki bro, acha niulize swali. Hadi kama ni wewe hapa, si ndio? Kama ni wewe. Unaweza sema maybe finance zilikuwa chini lakini na try. Unaona? Unaweza sema oh men are poor in bed bro, me I try my best. But sasa wewe excuse yako ni gani? Excuse yako ni gani kunicheat hadi mpaka ball umenidanga umenifichia white na babe. That's all you can pay me after all this.
Ilikuwa mistake.
Mistake gani hapo?
Ilikuwa mistake.
Mistake gani?
Na bado umerudi tu this week.
Mistake gani? BNB 5 hours. Mimi mwenyewe hadi sijaenda BNB.
Si Sabasaba ilikuwa Tuesday.
Tuesday.
5 hours. Na hiyo day nakumbuka nilikuwa nimetiwa gig kwenda kusafisha masofa. Ni yeye aliniambia, "Oh babe, kwanza inafaa uende mapema ndio usimiss client." Imagine client anataka tupatane saa 5, yeye ameniambia niende mapema, niende saa 3.
Ndio upate space ya kucheat.
Bro, cheki cheki bro, cheki bro.
Zi, si hivyo.
Mimi hadi account zetu tumefungua hadi joint account naye. Bro, mimi namtrust. Tumefungua hadi joint account. Account yangu nimempatia access.
Babe, chill.
Cheki bro, cheki mimi acha nikwambie bro, mimi si mtu ati wa sarakasi. Cheki, mimi si mtu wa sarakasi.
Chill.
Mimi hadi nakwambia sahii mtoi tuko halfway. Tulikuwa tumesave do ya mtoi sahii. Sasa hii babe, hii ndio kitu unaweza nipe.
Chill. Utacause nini kwa barabara? Tunaweza ongea hizi stuff nyumbani.
Bro, hii ndio hii ndio kitu unaweza nipe na
Tunaweza ongea hii stuff nyumbani, please.
bro, hadi kani wewe. Wewe unaweza kubali kitu kai?
Una overreact.
Zi zi zi.
Yaani utazaa kazini wako useme ana overreact.
Zi. Hakuna
Kazini wako.
cheki. Kwanza hiyo kwanza acha nikuambie hiyo nayo, hiyo na si Masako amepiga sahi.
Your own brother.
Si amepiga. Si amepiga. Napiga nampigia after hapa sahi, sahi, sahi. Sahi, like literally sahi nampigia after hapa.
Umeona?
Mwambie story yote yenye umekuwa unafanya, ufala yote yenye umekuwa zi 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 zi, mimi hadi sidai uniguze.
Acha hizo. Si tunaongea hii story sahi.
Sidai uniguze.
Babe, acha hizo.
Acha kuniita babe. Mi cheki bro, mi I gave bro, I gave all my best bro. Bro, I gave all my best. Hadi nimemuintroduce mpaka kwa wazazi wangu bro.
Tunaweza start over.
Sasa azizi hakuna cheki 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 bro, ndio maana nasemanga bro, sometimes watu wanakudisguisingi sana.
Watu make mistakes. Aki, babe,
But wewe tu ni kama angel tu fulani tu umesendiwa na God. You imagine ningeishi aje na life kai? Ningeishi aje na kitu kaa hiyo bro hadi wewe pekee. Bro, cheki bro, hadi mi hakuna msee ashai kupatia flowers zako bro. But mi nakupea flowers zako sasa. Mi nakupatia flowers zako bro. Udem bro, udem mi nime put in my best bro. Like everything bro, bro, all I had gave to her. Hadi ni mimi nimemtoa hostel after alikuwa na nilimpata alikuwa anaishi na huyo kuzo yake. Huyo jamaa ule mtoto. Alikuwa anaishi naye. Bro, after kuzo yake ameishia, yeye amebaki imebidi hadi hostel. Ni mimi nimemtoa hadi hostel. Naishi na yeye kwa. Ni mimi nalipa rent. Ni mimi nalipa every type of shit. Yeye anakaa tu anakula anachila mpaka anaosha nguo bro. Hiyo hadi kani wewe bro unaweza fanya kitu kai. Manze mi hadi damn bro. Mi hadi niko tu mi niko tu yani cheki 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 cheki.
babe, pole. Tunaweza ongea.
Mi niko tu mi bro mi niko tu heartbroken tu yani.
Tunaweza ongea.
Yeah, hadi kani mental nini month bro. Ah, hii nayo ni jokes. Mi bro cheki bro mi manze hadi siwezi imagine nime waste 4 years. 4 years bro, hadi kani wewe ungekuwa unafanya. Hata kama ningekuwa celibate for 4 years. Sasa ningekuwa nafanya niko life. Bro, sasa maybe ningekuwa somewhere big bro nafanya shughuli zangu. Nimepata msee mtu. Na mi unajua hadi ndiye alifanya nika believe that love ni true. Kumbe ni jokes tu bro. Kumbe ni ananipima tu ananibeba ufala.
Zi, sikupimi.
Bro, bro,
Baby girl, siwezi kukusupport.
bro, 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 cheki bro, mi bro, I've done my best hadi kwa hii world. Hata kama ninge dedication niende mbele ya Mungu ningemwambia Mungu I did this, I did this for her.
Najua umedo your best, lakini si kila mtu make mistake tu.
Mistake gani? Hiyo ni mistake. Hiyo ni kitu unaweza ita mistake bro. Bro, hiyo ni mistake. Bro, yenye man is to error but kuna error zingine msee akifanya bro.
Hiyo ni intentional.
Hiyo ni intentional.
Because kama they also met literally juzi.
Walimeet literally juzi na hiyo time bro. Mi niko huko hivyo nang'ana masofa jo, naosha masofa huko hivyo bro. Imagine uko hapo hadi unamaliza unapigia mama simu, eh, ni aje anakuambia sikushika simu juu ulikuwa kazi siwezi kudisrupt. Bro, kumbe yako BNB 5 hour. Bro, nakuja jioni nampata ananiambia oh, amechoka sijui hadi kupika. Niende tu ni buy food. Nimeenda nimebuy food. Eh, mi yani hadi mi siwezi sema kitu.
Hiyo watu kazini wako. Mwachie tu aoe kazini wake.
Bro, unajua huyu jamaa ni mjanja. Unajua jamaa juzi juzi mama ameanza kuact weird, kumbe msee ametafuta kadema hapo anadai kuoa. Mi hadi sijui ataenda wapi. Hii ni disgust.
Hata sijui wazazi wake. Hata ni na kwao si ni hapa tu nini Kitui. Bro, acha nikwambie. Hata instead ya kupigia mama yake simu, mimi nitaenda mimi mwenyewe. Nijitolee lawama. Juu mama yake alinientrust. Alisema msichana wangu ndio huyo bro. Though hamjaoana lakini najua wewe ndio utakuhold responsible for them. Mama yake bro mwenyewe tu amechill huko. Amenipatia responsibility ya kutake care ude. Alafu dem anafanya nini? In return ananilipa na nini? Dem in return ananilipa na cheat na kazini yake. Cheki, cheki bro. Mi hadi sijui cha kusema bro.
Babe, chill.
Cheki bro. Mi zi.
Tunaweza ongea imeenda hivyo.
Mi hata usiniite babe. Ah, cheki cheki cheki. Na nitajua aje kama huyu ni kuzu yako, nitajua aje wase wengine wangapi wako hapo maybe ulichange hadi line. Mlianza bro, cheki alichange hadi line na hiyo ni juzi. Walianza lini?
Haikuwa kitu intentional. Usifikirie hivyo mbali, usi overthink.
Kitu intentional aje babe? Hadi nakuita babe aje? Kitu intentional aje? Respect nilikuwa nimekupatia yoyote. Hii ni kitu unaweza nipea na hadi tumeplan hadi cheki bro, hadi tumeplan hadi future bro. Tumeplan hadi future. Mimi nashangaa kumbe dem tu ni kudoze tu kwa BNB tu kuna hapa na hapa. Sasa kama una cheat hivi, kuzo yako una cheat naye. Kuzo yako. So next ni nani unataka kucheat naye? Next ni nani? Na ni wase wangapi umecheat nao before na ulificha hiyo evidence? Juu niko sure ile nyingine tungeangalia, maybe hata tungepata sasa vitu zingine za kushtua hata kushinda. Ah, kwa yani bro, mimi ni vile tu I'm not a violent man. Bure huyu bro, hadi niko sasa mna mtoto hapa anakaa kama vumbi. Just that I respect myself so much. It has taken time bro for me kufika place nimefika. Siwezi jidisappoint ati but wewe na hadi acha kuninyoshea mkono.
Ifike tu kwa.
Tunaweza enda kuongea.
Ah, zizi, acha kusema tunaweza enda kukua zizi zizi zizi.
Babe, acha hizo.
Cheki cheki bro.
Sasa hivyo ndo unafanya.
Ah, zizi, hakuna nafanya nini?
Na mtoi?
Mtoi nini? Mtoi nini? Kitu ya kwanza, mtoi hadi si wangu.
Tume
Mbona hutaki kunigeuzia mtoi ni wangu? Hiyo ni kitu ya kwanza. But juu tu I'm a responsible man. Na parents wangu hakuni raise kukuwa mjinga hivyo. Cha ikifanya aje? Juu tu ya respect ya mtoi hata kama si wangu. Sitaki uumie sana. Wewe enda chukua hizo account zote za savings, wewe utaniachia tu hiyo kampuni ya kufanya usafi, hiyo Perfectus. Hizo zingine chukua zote uishie na mimi hadi kama unadai anything else siku zako huyo mtula si yako na do. Si yako na do. Sinakuza si yako na do. Si yako na do.
Haizi kwa baba ya mtoto.
Azizi. Azizi. Sasa mimi ndio nitakuwaje baba ya mtoto na mimi si baba, mimi si biological father? Mimi nitakuwaje babake na mimi si biological father?
Wewe mwache tu aoe kasi.
Simple tu hivyo. Unaona hiyo ratio nimekuita bro, itabidi umeenda sasa, umeenda kufanya huko hivyo nini? Itabidi umeenda kuwa huko MC juu mimi yetu. Yenyewe tu nikao ulikuwa unasema tu. Yenyewe tu ni bro, nikao ulikuwa unasema tu ukweli. Ulikuwa unasema tu ukweli. Si ati wewe ni bad omen bro, wewe ni angel. Juu hii ni kitu ingine umeuncover kitu hadi mimi singejua. Mimi ningeendelea tu kukua tu hivyo kubeba ufala. Imagine wasio kubeba hivyo ufala. Bana bro, mimi ndo napata kiasi na hadi clinic ni mimi nimelipa. Naye ametumia 13K. Bro zote hadi hiyo time tulienda huko bash sijui hiyo hawa sema kuzo yake aliniita hiyo bash nakwambia, aliniita after nishamwambia kuna ball. Do zote nilipewa hapo nilitipiwa nimpatie. Zote sikuchukua anything. Juu mimi naona okay for the good interest of the child. Bro, huu dem hadi cravings zake ni zingine, ndio maana nilikuwa nashangaa bro. Mimi nashangaa kwa familia yetu hatukuangi na watu kuna cravings za ajabu kama hizo. Mtu yako kuna cravings tu za ajabu ajabu na inafaa umeet. Mi familia yetu bro hadi mimi nashangaa, una ni wa wapi? Mimi nashangaa tu ni wa wapi. Kumbe hadi bro. Ah, bro.
Baba changu.
Ah, bro. Bro.
Babe, chill.
Ah, azizi, acha kuniambia ni chini. Zizi, zizi. Zizi. Bro, mi niko disappointed hadi sijai kuwa disappointed hivi kwa life yangu.
Bro, sijai kuwa disappointed hivi kwa life yangu bro. Sijai kuwa disappointed hivi kwa life yangu.
Hizo.
Bro, ushai trust mtu kweli?
Nazielewa vizuri sana. Wako.
Sasa hadi nitaambia nini watu? Bro, utaenda kuambia aje watu wale? Hadi si maboys watakushukishia aje? Ati demu wako alicheat na kuzo wako. Utaenda kuambia aje watu hiyo?
Iza. And to relax tu kidogo. Kwa tuone the best way tunaweza solve hii mambo. But most importantly, vitu kama hizi zinafaa tu tuzifike nyumbani watu wazidiscuss.
Bro, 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 tuna solve hapo, tuna solve hapa nini? Mimi hadi nikiona hivi sura yake hadi nasikia tu roho imeanza kuchafuka already. Tuna solve hapa, tuna solve nini? Tuna solve nini? Bro, tuna solve nini? Mi cheki bro, mi kitu nitafanya tu si ati na try hadi kusolve. Mi nitaenda kesho ni weekend. Kesho nitaenda saa tu niongee na wazazi wake, niwaambie kitu ah, zi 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 zi.
Ah, babe, acha hizo. Sai isifikie wazazi,
Zi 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 bro. Hata kama ni wewe bro, hata kama ni wewe bro. Kitu kaa hiyo unaweza ni kitu ya kunyamazia. Hii ni kitu ya kunyamazia.
isifikie wazazi.
Ah, zi zi zi. Zi. Cheki. Mimi nimekuambia hii ni mara ya mwisho na mi stori zako sitaki ya kuwahi sikia tena. Si unajua kila kitu. Ndachukua. Na mimi nimeishia. Wewe tu mimi nimeishia.
Nisaidie tu na mic tu peke yake mkubwa. Mic tu ndio ninataka naomba.
Babe,
Nisaidie tu na mic tu tafadhali. Lakini hata wewe unafanya hivyo kwa nini? Hmm?
I see what you're saying.
Hai, hii siku hizi watu hata hawana heart bana. Hai. Ni kuwakumbusha tu, ni kuwakumbusha tu, ni kubaya lakini sawa tu. Nasikia tu mnapiga udaku, mimi nanyamaza, lakini very soon nitakuwa kwa village yenu. Juu utaambia watu nini? Hata tu hiyo kitu.